Sisi tupo makanisani, lakini mbona hatujali wokovu mkuu namna hii? Mbona bado tuna masengenyo? Mbona bado tuna ule udunia? Tuko watu wa aina mbili, kanisani tunaonekana watakatifu, tukiwa nje tunaonekana wabaya. Kwa hiyo Mungu anasema sisi tunanuka uvundo. Anavyosema maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu. Kwa hiyo maombi ya wenye dhambi ni kelele. Waombi kwa nini ujibii? Kwa sababu maombi yako ni kelele. Kwa nini? Si hujajitakasa. Kwa nini? Utapataje kupona usipo kubali kutunza neema ya Mungu uliyoipokea mara moja? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua bora ni heri tu basi, bwana mimi mchungaji naombeni leo tu niongoze sala ya toba upya, nianze upya na Kristo. Kwa nini? Wewe ndio unayejua hatua zako na mienendo yako unapokuwa huko ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu hawezi akatupa neno kama hili alafu asiangalie hali ya kanisa kiroho ipoje. Kimwili tunajiona sisi ni watakatifu. Nikimwangalia rafiki yangu pale katibu naona katibu mtakatifu. Nikimwangalia rafiki yangu jaji naona mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anatuletea sisi. Je, maana kuna kiwango ambacho cha wokovu wanatamani Kristo akione, hakioni. Haleluya. Ukisoma hiyo Waebrania utaona kwamba wokovu huu kwanza ulianza kwa Myunani kisha ukaja kwetu, na kuna watu walioipokea neema hii wakasafiri kutoka nchi za mbali kuja Afrika, wakatufikishia hii injili Tanzania, lakini sisi tumeipokea tunaifanya kama maigizo kwamba tu mimi ninaupenda Mungu wangu ule ninaoabudu wa kule Zamahelo, yani Zamahelo. Kwa hiyo mimi kila mwisho wa mwaka naenda Zamahelo, natambika pale, nikirudi niko safi. Kanisani tunasalimiana Bwana asifiwe, lakini ni waongo watupu. Haleluya. Sisi Mungu anachotaka tupone. Kwa nini tupone? Tukubali kujali wokovu mkuu namna hii. Haleluya. Jana tukaangalia kipengele kilichokuwa kinasema kwamba mtu anapookoka na kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana wajibu wa kuishi maisha matakatifu. Huyu mtu anaishi, lazima apate mafundisho. Tukaona kwamba kuna fundisho la Kristo ambalo unatakiwa ulipokee, kama anavyosema, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, kwa hiyo mpate kuukulia nini? Wokovu. Tunatoka kiwango hadi kiwango kwa fundisho sahihi, sio kila fundisho. Ndio maana Biblia inasemaje? Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho na kwa kuonya na kwa kuhuisha. Kwa kuna neno lingine sio la kuponya. Ndio maana Yesu akasema neno langu mimi ni roho tena ni uzima. Kwa neno la Kristo linapokuja ndani yako, kazi yake ni kukandamiza huko ndani, kuponda ponda kitu kisicho kitakatifu, kinang'oa moyo wa jiwe, kinaachia moyo wa nyama. Baada ya hapo unasimama kama mwana wa Mungu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe na fundisho sahihi la kutufanya tuweze kukua wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tutaenda kwenye jambo la pili ambalo linasema hivi, kwa wale wanaoandika andika hivi: unatumia mbinu gani kushinda uovu katika kizazi hiki cha uovu? Unatumia mbinu gani kushinda uovu katika kizazi hiki cha uovu? Kizazi hiki tulicho nacho, karne hii tulionayo ni ya uovu. Uasherati umejaa, uzinzi umejaa, machafuko yamejaa, unyang'anyi umejaa, dhuluma imejaa, haki hakuna. Unafanya nini kushinda ili na wewe usije ukashawishika ukaingia huko? Umeokoka ndio. Sasa unafanyaje ili, kwa sababu ulikombolewa kuna vuta sigara. Ulipokombolewa wakati unavuta sigara, Mungu amekupa hiyo neema, umeacha. Sasa ili usirudi kule, ni nini ukifanye? Haleluya. Nini ukifanye? Najua mafundisho yana sehemu kubwa ya kumtoa mtu kwenye mateso kuliko maombi. Maombi yana nafasi yake, lakini fundisho sahihi lina nafasi kubwa. Yesu wakati anasema hivi, mtaijua kweli, afu hiyo kweli itawaweka huru. Manake nini? Hivyo ulivyo Ni matokeo ya kuna kitu bado hujakijua kwenye maisha yako ili uwe yule ambaye Mungu anamtaka. Bwana, mimi naimba kwaya, lakini kila siku nikilala naota na waimbia mataifa. Naona mkutano mkubwa tunashangilia na wengine naongoza sifa, lakini nikiamka najikuta mimi niko Asanje. Mungu anaifunua neema iliyo ndani yako, lakini haujaijua kweli. Kwa hiyo haujawa huru, haujafika vile viwango ambavyo Mungu anataka. Ndio maana ukiona katika ulimwengu wa leo Mungu anakuonyesha picha alionayo, lakini katika ulimwengu wa mwili ukijitazama, hivi ni mimi ndo wakuwa hivi vile nilivyoona? Bado haujaijua kweli. Kwa sasa unawezaje kushinda? Zama hizi ni za uovu. Tunafanyaje ili tuondokane na haya mambo? Tusio watu wa kurudi nyuma, ili tuweze kuthamini wokovu mkubwa namna hii. Tufanye nini kushinda uovu? Jambo la kwanza, mbinu ya kushinda uovu, namba 1, andika hivi: kumcha Bwana. Kumcha Bwana Mungu wako. Kumcha Bwana Mungu wako. Haleluya. Nimesemaje? Hebu mwambie jirani yako, mche Bwana. Mche Bwana. Haleluya. Afu andika Methali sura ya kwanza mstari wa 7. Methali sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana, nipunguzie mic. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Mzee, unataka kushinda uovu? Mche Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya. Kumcha Bwana ni kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni kutunza utakatifu wako wa ndani. Haleluya. Wakati wenzako wapo wanahangaika huko wanacheza pool table, wakati wenzako wapo wanacheza mpira, wewe unasema lazima mimi nitajihuzulisha kwa Bwana. Nini? Nakwenda kumcha Bwana. Natafuta nini? Maarifa. Afu na hekima ya kimungu. Lakini wapumbavu hufanya nini? Ukiona huna desturi ya kumtafuta Mungu, tunakuweka moja kwa moja kwenye kundi la wapumbavu. Yaani ukatae usikatae. Kwa nini? Kwa sababu hutaki hekima na adabu ya kumcha Mungu ili uende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana baada ya muda unajikuta upo kwenye anguko, unaanza kujilaumu, hivi kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini? Huna fellowship na Bwana, huna ibada. Ibada sio ya Jumapili, sio ya Jumatatu, sio ya Jumatano. Ibada ni mfumo wa maisha wa mwanadamu wa kila siku. Unapoamka unamshukuru Mungu, unamwomba Mungu, unaingia kwenye majukumu yako. Unajitengenezea ibada binafsi kwamba jioni saa 2, jioni saa 1 nishamaliza majukumu yangu, labda narudi kazini saa. Kila mmoja hapa ana ratiba zake. Kuna mmoja majukumu yake yanamfanya nini? Kwamba mimi majukumu yangu yako, nikiamka asubuhi naenda kwenye mishemishe, narudi saa 12. Saa 12 kuanzia saa 1 ile una muda kumtafuta Mungu, umejiwekea ratiba. Mwingine anasema mimi ni mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani unajitengenezea ratiba ya kumtafuta Mungu asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kwa nini? Unatafuta maarifa ya nini? Ya kumshinda shetani, ya kumshinda uovu, ya kushinda vishawishi. Kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni kutambua utakatifu wako, kujiepusha na uovu wa kila namna. Kwa hiyo tunapokuja ibadani wote, kwa mfano huyu angekuwa nyumbani, fikiria angekuwa labda, tufikirie pamoja, yupo kijiweni pale anapiga kutebo na wenzake. Pale pale kuna lugha atakazokuwa anaziongea sio nzuri. Huyu baba yuko busy na kazi zake, lakini Usitegemee utamsikia Mungu. Usitegemee utakuwa salama katika wale wanaokuzunguka. Ila utakapokuwa na wale watu, alafu ukawa na muda wa kujitakasa kwenda mbele za Mungu, kumlingana Mungu, kumbuka wewe utakuwa watu wa tofauti. Haleluya. Kwa sababu utakapokwenda kuna baadhi ya watu Mungu atakwenda kukutenga nao. Kwa nini? Kumcha Bwana. Ninaitafuta hekima ya kimungu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na ule mstari wa 13. Naye andika Mithali 8:13. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Jambo la kwanza, kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uovu. Kujua kwamba mimi nimetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Uimbaji ni Mungu amekutenga kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo unapomcha Mungu unajitenga na uovu. Haleluya. Na la pili inasema ya kwamba kuchukia uovu, kiburi na majivuno. Unachukia kiburi cha kujiona wewe kwamba mimi, najua kuna watu wameshajiona kwamba mimi hapa nilipo na hamna mtu wa kunifikia hapa. Hicho ni kiburi. Unasema nini? Biblia inasema hivi, kuna mtu alikuwa tajiri, akalima akajaza ghala zake. Alipojaza ghala zake akasemaje? Sasa nikae ndani nile nishibe. Unaona? Yesu Mungu akamwambiaje? Mpumbavu wewe, usiku wa leo nataka Bwana, mimi sasa hivi kanisani naimba sana, hawaniwezi. Kiburi kitakushusha chini, utakuwa 0%. Hamna kitu tena. Mungu kuinua anataka uendelee kujinyenyekeza, kumtafuta yeye, kumcha Bwana ili azidi kukuinua. Haleluya. Ili uchukie kiburi na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia unakichukia. Kinywa cha ukaidi, ujeuri, kuongea maneno yasiyofaa. Kwa kadri unapozidi kumcha Bwana, yeye anazidi kukufanya nini? Kukutengeneza. Kukutengeneza. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya. Kwa nini wewe unajikuta, mbona mimi sisogei? Mbona mimi sipandi viwango? Ni kwa sababu umesahau sehemu ama eneo linalosema kumcha Bwana. Unahitaji kuona mabadiliko ndani yako. Tafuta uso wa Bwana, endelea kuwa mtu wa ibada, mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapofanya hivyo unajitengeneza, unakuwa na ushirika na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nenda pamoja nami mpaka Mithali 14 na ule mstari wa 27. Bado tunaendelea kuangalia kwa habari ya kumcha Bwana. Mithali 14:27 inasema hivi: kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepuka na tanzi la mauti. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepuka tanzi ya mauti. Maana yake nini? Mtego wa kifo, mtego unaoweza ukaua biashara yako, mtego unaoweza ukaua huduma yako. Kwa unapomcha Bwana ndani yako unajitengenezea chemichemi ya uzima. Haleluya. Kumcha Bwana ni kutengeneza uhai ndani yako, mito ya maji iliyo hai itoke. Na ndio maana ukifika sehemu kama ni mtu wa ibada, wenzako wote wanaathirika na ule uwepo wako. Kwa nini? Kwa sababu umemcha Bwana, ndani yako kuna chemichemi ya uzima iliyo ya maji yaliyo hai inatoka. Kwa hiyo nikikaa na huyu mama ninamwambukiza ile chemichemi. Kwa nini? Kwa sababu chemichemi ya uzima iliyo ndani yangu kazi yake ni kumwambukiza wengine na wengine na wengine. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kukimbia uovu, lazima uwe ni mtu wa kumcha Bwana, mshirika na Roho Mtakatifu ndani yako, ili utengeneze chemichemi ya uzima, ili kuepukana na mtego wa kifo.
Hiyo kazi yake ni kukunasa ili aendelee kukutumikisha. Shetani ili akutumikishe, anawekeza tabia isiyofaa kwako kama mtaji. Ni mtu wa kanisani, ila hujawahi kuona tu nguo ya mtu imeanikwa kama ile pale, alafu unaanza kupanga mbinu sasa ili upite nayo. Kwa ile anaelekeza kwako kama mtaji ili aendelee kufanya nini? Kukutumikisha. Ni kijana huko nyumbani kwa wazazi wako, unatazama wapi wameweka hela, niende nikapite nayo. Utavuruga vuruga vitu ili utafute, na ukishapita nayo ukifika huko utaitumia ovyo, baada hapo unajilaumu. Wakati ule wazazi wanauliza tuliweka sehemu fulani hela iko wapi? Mtapigwa wote, lakini moyoni mwako unahukumiwa na kile kitu. Kwa nini? Shetani amewekeza kwako tabia kama mtaji ili aweze kukutumikisha, kwa sababu ukijua uthamani wa kumcha Mungu, ili ndani yako kuwepo na chemichemi ya uzima. Kwa mtego wa adui umekunasa, umekuwekezea tabia, na hiyo tabia inakutumikisha. Kwa staili hiyo huwezi kuushinda uovu, utakuwa ni mtumwa wa dhambi. Unahitaji kuikimbia dhambi, unahitaji kuwa mshindi katika kizazi hiki cha uovu. Mche Bwana. Haleluya. Kumcha nani? Ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Lakini kumcha Bwana ni nini? Ni chemichemi ya uzima. Ni kweli unaimba rafiki yangu vizuri, kumcha Bwana na kujinyenyekeza kwake. Kwa lugha nyingine, kumcha Bwana ni kushuka magotini kutafuta unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tenga muda wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari kwa kina. Tenga muda wa kusoma neno la Mungu na kutafakari kwa kina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kibinafsi tenga nini? Muda wa kufanya nini? Wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari kwa kina. Twende pamoja mpaka Zaburi 19, Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Unaposoma neno na kulitafakari kwa kina, kile unachokitafakari katika neno kinaumbika ndani yako. Tafakari kwa mfano, unasoma neno la Mungu, umekutana nalo linasema hivi: neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, kama tulivyosoma Zaburi. Wewe hapo uko gizani, biashara zako zimeharibika, hujui ufanye nini, akili yako imechanganyikiwa. Unaposoma neno na kulitafakari, lile neno linageuka taa na kukuonyesha njia ipi upite, ufanye nini. Ni kijana umehangaika, kila unapokwenda mabinti wanakukataa, unataka kuoa lakini wanakukataa, umewaza sana, lakini unapokaa uweponi mwa Mungu kusoma neno na kulitafakari, neno linafungua mlango, linaumba kitu ndani yako kwanza cha kujua kwamba hili linalopitia kwanza ni mapenzi ya Mungu, pili lina mlango wa kutokea. Katika kutafakari kule na kusoma neno kunaumba muujiza wako ndani. Baada ya hapo unazilika wapi? Mwilini. Umeumizwa, unawaza tu kwamba hao wote hawafai. Kwa hiyo fikra zako zitakuwa zinawaza kila mtu aliyoko mbele yako ni hafai, hafai. Kwa nini? Kwa sababu kile ndio kimejaa moyoni, unakitafakari mara kwa mara, kimetengeneza, kimeumba kitu, kimeumba fikra zako, kimepofusha fikra. Lakini kazi ya neno la Mungu ni kukupa taa, kukupa uongozi wa kimungu. Linafungua, kukupa direction nzuri au kukupa uelekeo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima utenge muda kama kijana, kama mtumishi wa kusoma neno la Mungu na kutafakari kwa kina. Maana kule kutafakari kwako kunaumba ndani yako, kunaumba kitu ndani, kunatengeneza muujiza wako, kunatengeneza njia. Leo ukasema ngoja, hebu nianze kumuomba Mungu na kutafakari. Nasoma neno na tafakari Mungu, namuuliza mimi ni nani?
Mimi ni nani? Kujielewa, unajua wewe ni kijana, lakini yeye anakufahamuje? Katika ulimwengu wa roho amekutambulishaje? Kule kusoma neno na kutafakari kwa kina kitafungua mawasiliano yako na Mungu, ndipo utabaki unashangaa, aha, kumbe mimi ni wa hivi. Yawezekana kuna kitu unakifanya na unatumia nguvu nyingi sana kukifanya, hakikupi matokeo. Kwa sababu gani? Haujamtafakari Mungu kupitia neno lake ili akwambie ni njia ipi ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo fanya nini? Tenga muda. Kijana, tenga muda. Huna Biblia? Nunua. Tafute mchungaji, wakati mwingine unapewa Biblia wanawaletea, ndio hivyo mnachezea mnatupa. Haleluya. Una simu kubwa, download application ya Biblia. Soma, tafakari. Itasababisha uepuke uovu. Kwa hiyo uovu umetukamata kwa sababu hatuna muda wa kusoma neno la Mungu. Manake neno la Mungu lenyewe linaweza likatuonya kwamba hii njia unayoiendea sio sahihi, badilisha. Kwa nini? Kwa sababu ya uhusiano wangu wa mimi na Mungu na neno lake ndani yangu. Kwa sababu Yesu anasema mkilishika neno langu, sisi mimi na Baba tunakuja kukaa ndani yako, wewe unakuwa ni makao. Kwa chochote utakachokifanya utakifanya kupitia neno. Neno la Mungu kazi yake ni kukufungulia yale usiyoyajua. Unapolitafakari na kulisoma, linakupa uelewa usio wa kawaida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno. Maana yake kila eneo la maisha yako linahitaji kila neno. Na neno hilo unalipata wapi? Unapolitafakari na kusoma neno la Mungu. Linafungua kwamba njia yako ni hii. Kwa nini? Kwa sababu neno limekuja kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, usiyarudie mambo ya zamani ambayo umekwisha tengwa nayo. Usiyarudie mambo ya zamani ambayo umekwisha tengwa nayo. Kuna mambo ambayo Mungu amekutenga nayo baada ya kuokoka. Kwa hiyo usiyarudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kimbia mpaka Hesabu. Ule na Biblia, fungua Hesabu 11 mstari wa 5. Usiyarudie mambo ya zamani ambayo umekwisha tengwa nayo. Uliokoka ukamwambia mimi niko tayari, kwa hiyo nimeokoka. Sasa usiyarudie yale mambo ya zamani ambayo Mungu amekutenga nayo. Amekutenga kwenda kwa waganga, bado unawafuata waganga. Amekutenga kwenye matambiko ya ukoo, bado unaenda kwenye matambiko, bado unashirikiana na waganga. Na wengine wamekabidhiwa vitu vya kichawi na wapo makanisani na wanaroga kwa siri. Na wakati mwingine makanisa tumewafanya wao ni mashemasi, lakini wana vitu vya kichawi majumbani mwao. Wamerudia yale mambo ya zamani ambayo Mungu amekwisha kuwatenga nayo. Kwa hiyo wanatenda kazi kwa siri. Kanisa halione uwepo wa Mungu kwa sababu wao wapo. Na kila tunapojitahidi kualika nguvu za Mungu, Mungu hajidhihirishi. Kwa sababu gani? Anamwambia, ikiwa mtumishi wangu mchafu Yoshua, mvueni hilo vazi. Kwamba katika ulimwengu wa roho anaona uchafu, hawezi kuketi penye uchafu, lazima uvue hilo vazi, uvike vazi jipya. Kwa hiyo umekwisha kutengwa, usiyarudie hayo mambo ya zamani. Hesabu 11 mstari wa 5 nasema hivi: twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wana wa Israeli wamehamishwa kutoka Misri. Mungu amesikia vilio vyao, wanamlilia kwamba tumechoka na mateso ya Misri. Anawahamisha kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini njiani wanaanza kukumbuka matango. Maana nini? Wametoka Misri, lakini Misri bado iko wapi? Ndani yao. Umeokolewa, Unajiita Mkristo lakini mambo ya dunia bado yako ndani yako, bado unayatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado unayatamani mambo ya dunia. Kwa hiyo unaanza kuwaza, yule kijana alikuwa handsome kweli, yule mwache, yule binti, yule kijana, wale marafiki zangu wale walikuwa wananiletea chips kuku kweli. Bado unawaza chips kuku ya 1500 ambayo hata wewe mwenyewe ukiamua kununua tu unanunua. Unaanza maana yake nini? Wewe umeokoka kweli, lakini fikra zako na fahamu zako bado zinawaza wapi? Mambo ya zamani. Kwa usiyarudie mambo ya zamani. Hawa jamaa wakaanza kumnung'unikia Musa kwamba matikiti yetu, matango yetu tulikuwa tunakula bure. Wamesahau utumwa waliokuwa wanatumikishwa. Dhambi ilikutumikisha ukachoka, ukawa mtu umechakaa. Mungu ametuma mtumishi wake akakuhubiria habari njema ukaokoka, lakini bado unaishi katika yale maisha. Usiyarudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachotaka, kama kweli umekubali kumpokea Kristo amekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi usiyarudie yale mambo ya zamani, kwa sababu yeye amekwisha kukutenga na hayo mambo. Anachotamani kuona ndani yako wewe hapo ulipo, unaendelea kumpendeza yeye, unamtumikia na unatenda yale yanayokuagiza. Kurudi rudi kwako nyuma kuna kupelekea usithamini wokovu. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Lazima tusiyarudie yale mambo ya zamani ambayo tumekwisha tengwa nayo. Umeokoka lakini bado unaenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Nani kaniibia, nani ananisumbua, nani ananiroga? Alafu baadaye unakuja kanisani. Maana bado unajidanganya. Yaani hapo unajidanganya tu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuyarudia. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamepita kuwa mapya. Tazama, nitarudia. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Kama umejua kabisa mimi nimeshatengwa na yale mambo, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, nimekombolewa, nimesafishwa, nimetakaswa, nisiyarudie yale mambo kwa sababu mimi ni kiumbe kipya. Yesu anapokutazama, unapompokea, hatazami yule mtu wa 2021, anakutazama wewe leo ambaye umekuwa mtoto mchanga ambaye unatakiwa upewe neno, maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini unayarudia? Kwa huwezi kushinda uovu kama bado unayarudia yale mambo ya zamani ambayo Kristo amekwisha kufanya nini? Kukutenga na hayo yote. Umekuwa kiumbe kipya, hayahesabu tena yale ya zamani. Anakuangalia wewe ambaye ni kiumbe kipya, ambaye umekubali kumpokea yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa anapokutazama wewe, anakutazama wewe uliye mpya, uliye mtoto, mwana wa pendo lake. Kwa kuwa yeye amekuokoa, usiyarudie hayo mambo. Wewe ni kiumbe kipya. Simama katika neema ya wokovu. Na hapo katika kusimama katika neema ya wokovu unaweza kuushinda uovu. Ndivyo tutajua sasa kweli huyu mtu anaupenda wokovu, amethamini neema ambayo ameipokea mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 22 inasema hivi: lakini imetukia hayo sawa, lakini imetukia kwao hao sawa sawa na ile methali ya kweli, mbwa amerudia matapishi yake mwenyewe, na nguruwe alioshwa amerudi kugaagaa matopeni. Hii methali isiwe kwetu kwamba yule Yesu amemwokoa alafu tena bado anarudia uchafu wa dunia, yale mambo ambayo ametengwa nayo.
Kwamba nyinyi mmekuwa kama wale watu, ile methali isemayo mbwa amerudia matapishi yake, kwamba mbwa alitapika, akipita tena baadaye anasahau kama ni yeye, afu anaanza kuyalamba. Ama nguruwe, wanaofuga nguruwe wanajua, mojawapo ni jahili. Ukishamsafisha lazima anarudi kule kule tena kudaagaa kwenye matope. Sasa unaanza kujiuliza, huyu kiumbe huyu wa ajabu sana, mimi si nimemsafisha sasa hivi yuko safi, cheki anachofanya. Kwa hiyo na wewe unafananishwa na hiyo methali. Usiwe dada yangu, usiwe umeokoka, yaishi maisha ya Ukristo ya utakatifu, ili uovu usitaje ndani yako, ili kizazi hiki cha uovu, tabia ya uovu, asili ya dhambi isiambatane na wewe, ili uwe kiumbe kipya, manukato safi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usirudie mambo ya zamani. Simama kama mwana wa Mungu ambaye umekaa kama mtumishi wa Mungu, ambaye unazinena siri za Mungu kwenye maisha yako. Unapofanya hivyo, unajitengenezea ukurasa mzuri mbele za Mungu na kuwa mtu ambaye umetakaswa na kuoshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa sababu Yesu anapokuosha, anapokupokea na kukutakasa, anatamani akuone wewe ni mtakatifu ili akutumie. Lakini anapokutana na uovu ndani yako, ule uovu unasimama kama kizuizi cha kupinga mambo ya kimungu kustawi ndani yako. Haleluya. Yohana 14, Yohana 5 mstari wa 14, Yesu wakati anajibu anawaambia hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi. Yohana 5:14. Umeshaokoka, kwenda kwa mganga kutafuta nini? Manake unaenda kutafuta mashetani 30, yalikuwa 20, yawe 40, ili uje kuwasumbua watu. Yesu anamwambia mama, nimekuponya, leo hii umekuwa nini? Mzima. Angalia, usitende dhambi, lisije likakupata neno baya zaidi. Mungu alikuokoa akakusafisha ukawa mtumishi wake. Angalia rafiki yangu, usirudi tena kule, usirudi tena kwenye utumwa, kwa sababu Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu anatoka tu anaondoka zake, lakini huku ametolewa na nini? Na nguvu ya Mungu. Kinachoenda kumrudisha kule tena arudi kwa huyu mtu nini? Ni hali ya mazingira ya kule, hali ya ujangwa, ukavu, hapati chakula, hapati maji. Anasema nitairudia nini? Nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaenda anatafuta wachafu zaidi 7. Anakuja anamwangalia Mama Tumaini, ule ni moto wa kuotea mbali, anageuka. Wakikuta amepoa, wanageuza makao. Anasemaje Yesu? Isije ikakupata hali mbaya zaidi. Maana kama ulikuwa tukiombea unalipuka, basi yanaanza sasa kifafa kwenye kisima huko, yanakudondosha huko. Lengo nini? Kuhakikisha jukumu lililopewa la kuchukua uhai wako, la kupeleka damu yao kuzimu, wamefanikishwa. Ndio maana Yesu anatupa wito, angalieni, angalia rafiki yangu, umeokoka hivi leo, tunza huo wokovu, jiepushe na mabaya, ili lisije likakupata jambo ambalo baya kuliko la nini? La kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo umeokoka, angalia, simama katika wito huu mkuu ambao Kristo amekuitia. Kuna watu wanatamani wampokee Yesu, lakini milango imefungwa, hawawezi. Wanajua jinsi ambavyo wao waliingia. Kama ni mfuatiliaji na msikilizaji wa shuhuda, waganga, kuna waganga wakiokolewa wanasema kabisa, mimi niliapa kamwe kwenye maisha yangu. Yeye anasema Kwamba aliapa kwenye maisha yake asikutane na Mungu. Kwa yeye maisha yake yote ni kufanya uasi tu, kuua watu, kuloga watu, ndio maisha yake. Azidi kupanda cheo ya kividanga katika ulimwengu wao wa giza. Lakini neema ya Mungu anasema namshukuru huyu Yesu, na sisi tunamjua na tunamuogopa sana, ambaye ameachilia hiyo neema ya kunichomoa huku. Maana huku shetani anapokushawishi mara ya kwanza, kama rafiki yako unaona kama shoga yako vile, anakuambia bana twende huku. Baada ya hapo hana ushoga na wewe, ni kutengeneza. Yaani akikwambia tukauwe yule, ashainuka. Jamani, si kuna wachawi waliookoka na wapo makanisani, si mnajua? Si mnajua? Hata ukikataa. Si kuna watu mlikuwa mnaenda kwa waganga kusema wewe nichanje chale hapa. Si mnajua jinsi mlikuwa mnateseka. Kila mwaka anakuambia mwakani unapokuja uje na kuku tatu. Wewe mwenyewe huyu nyumbani kwako hujawahi kunywa hata supu ya kuku, lakini yeye unampelekea kule. Utumwa ule. Sasa Mungu anasema, huyu mwanangu kwa sababu ya pendo la Kristo pale msalabani nimemuokoa, ninamvuta aje huku. Angalia, usitende dhambi tena. Jambo la nne nasema hivi, mbinu mojawapo itakayokusaidia kushinda uovu ni kuondoa kila pando la adui shetani lililopandwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuondoa kila pando la adui lililopandwa wapi? Ndani yako. Kumbe unapookoka unaweza ukaokoka ukawa mtu mzuri, lakini kwa sababu umeshindwa kumtafuta Mungu, adui naye anakuja anapanda ya kwake. Kwa hiyo ukilala tu, sababu Kristo tulikwambia jana ni maisha, ni vita. Unapolala kushindwa kupigana vita, adui naye anakuja anapanda ya nini? Ya kwake. Ndio maana Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 26 inasema hivi. Mathayo 13 24 26. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katika ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano vilipomea na kuzaa, yakaonekana magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokukomboa ukaongozwa sala ya toba, ukawa kijana, lakini mbona kuna tabia imeinuka kwako? Sasa hii tabia mbona haifanani na Kristo? Mbona haikufanani wewe Mkristo? Maana yake nini? Ulipolala, ulipozembea kuwa muombaji, ulipozembea kuwa msoma neno, ulipozembea kutokumcha Mungu, adui akaja akawekeza tabia ambayo itahakikisha inakufarakanisha nani? Na huyu Mungu wa mbinguni. Kwa lazima ung'oe. Unaingia kwenye maombi mazito, unasema ninang'oa kila tabia ambayo hainipendezi, ambayo inanifarakanisha na huyu Mungu wa mbinguni, ambayo inanitenga na pendo la Mungu, ninaing'oa. Ili nini? Ili usiendelee kushikiliwa. Kwa mbinu itakayokusaidia kuendelea kushinda uovu ni kuhakikisha unang'oa. Kila wakati unakaa unajitathmini, kuna tabia gani imeinuka? Unaona kiburi, unasimama unakemea, ninaharibu kila kiburi kilichoinuka ndani yangu, ninaharibu, ninang'oa. Maana Yesu anasema kila pando ambalo halitokani na Baba, unaomba, unakemea. Baada ya hapo unaona, kwa sababu Biblia inasemaje? Mtakatifu azidi kufanya nini? Kujitakasa. Usilizike hapo ulipo. Lazima ung'oe kila uharibifu ambao unauona ndani yako haupendezi. Ni maana unaona mtoto ametoka shule, baada ya hapo amekuwa na lugha ambazo hazifai, maneno aliyoyaongea mpaka unashika mdomo. Adui ameweka pando, simama kuling'oa. Ghafla mtoto amekuwa mvivu, haendi shuleni. Kwa nini? Eti mama, mimi nikienda sielewi. Shtuka Mkristo. Adui kamesha nini? Ameshapanda. Jifunze, kuna mfano kwa kwenye Wafalme pale. Suleiman anasemaje? Ametoka kuona maono, kamwomba Mungu hekima. Baada ya hapo anakutana na kesi ngumu, ambayo ilitakiwa hekima ile ile imsaidie kufanya nini? Kuvuka. Nani? Suleiman akafanyaje? Akakutana na wanawake wawili makahaba. Anasema, Bwana, mimi yule mama amesema nilipolala huyu ndugu yangu amekuja akafanya nini? Akamuiba mtoto wangu akanibadilishia. Hatima za watu huwa zinafanyaje? Zinabadilishwa. Mtoto aliyekufa akabadilishiwa, akapewa yeye, akachukua mtoto aliye hai akampa mwenzake mtoto aliyefanya nini? Aliyekufa. Kwa sababu gani? Alipolala. Hatima ya mtoto wako kielimu inaweza ikabadilishwa. Wewe amekuja mtoto wa kwanza amefanya mtihani amekuwa wa kwanza, alafu ghafla anakuwa wa mwisho. Ushtuki tu. Kila zoezi kanisa la shuleni anakosea. Shtuka. Kuna ambacho adui amepanda hata kwako katika wokovu. Ghafla unaona umekuwa mvivu, hutaki kujihusisha na ibada. Shtuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Fanya nini? Shtuka. Adui tayari kisha kupandia magugu. Ndio maana Yeremia anasemaje? Yeremia 2:21 inasema, nalikupanda kuwa mzabibu mwema, sasa umegeukaje? Ulipozembea, adui naye amekuja amefanya nini? Amewekeza jambo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tano ni acha kushiriki mazungumzo yasiyofaa au kusikiliza. Acha kushiriki mazungumzo yasiyofaa au kusikiliza. Kuna mazungumzo unapoyasikiliza yanabadili, kwa sababu mazungumzo mabaya hubadili tabia njema. Kwa kila unachokisikiliza ndani yako kinakupa picha gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachokisikiliza kinakujengea nini? Yesu anasema maneno yangu ni roho tena ni nguvu tena ni uhai. Neno nalokupa ni roho. Kwa hata yale unayosikiliza yasiyofaa, muda wote umekaa unafuatilia tamthilia zile za nini, za mahusiano. Unafuatilia. Ile ni roho. Wenzako wamekaa, walivyomaliza ili hiti wakaenda kuipeleka kwenye madhabahu yao ya miungu ya Kihindi, wakaifanyia matambiko wanavyojua yao, wakairusha kwenye mtandao, kwenye sinema. Kwa watu wote kila ikifika saa 2. Wewe ukitaka kujua, fuatilia watu wanaofuatilia movie, watu wa movie fulani wanafuatilia hata Ottoman, wapenzi wa Azam wanajua. Wale hata Wakristo wengine walio na kifurushi cha, walio na antena za Azam, saa ikifika ni Ottoman wanakimbia nini? Wao tayari waache kila kitu, mtu analala saa 7 tumbua macho hivi. Tukija kanisani tunaona hali ilivyo, watu ni kulala, kusinzia, kufanyaje? Hali ya ndani ya watu ilivyo kiroho. Wanatenga muda mwingi. Yaani mtu yuko anatumia masaa 4 kuangalia status TikTok, WhatsApp. Tukija hapa ni saa moja na kusikiza neno la Mungu, mtu hawezi. Kwa nini? Kuna jambo linalokula muda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini kimekufanya kichukue muda wako? Kuna mazungumzo uliyapokea, kuna roho uliipokea pasipo wewe kujua. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno linasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye anakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Maneno ni roho. Kwa kile unachosikiliza kinatengeneza kitu, lakini unapokaa kutafuta shauri la Mungu, unapokaa kutafuta kusudi la Mungu, wewe unakuwa kama mti uliopandwa kwenye nini? Kando kando ya mto. Unazaa, manake wewe unazidi kumea, unazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusimame. Watu wamechoka sana. Waliolala wote wasimame. Haleluya. Acha Mazungumzo yasiyofaa au kusikiliza, kwa sababu hayo yanakujengea kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, ila sheria ya Mungu ndiyo impendezayo. Huitafakari mchana na usiku. Mtu huyu anafananishwa kama mti uliopandwa kando ya kijito cha maji, ambaye anazaa matunda kwa wakati wake, kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe mtu wa tofauti, jifunze kusikiliza vitu vya tofauti vinavyoweza kukutengenezea hatima njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maneno yanaweza yakaharibu tabia njema, yanaweza yakatengeneza tabia njema. Nimekufundisha mbinu za kushinda uovu, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa usingizi na Biblia imekwambia amka wewe usinziaye, na wamama wanatuimbia vizuri huu wimbo, lakini kwa sababu bado wewe wokovu umefika kwako na hautaki, bado ukijitathmini unaona hivi kweli huyu Mungu yupo, ni Mkristo, lakini maneno unayoyaongea ni bora ambaye sio Mkristo. Kwa sababu gani? Haujaamka, bado umekamatwa, viko vifungo vimekukamata, yako mambo yamekushikilia, kwa sababu hauna muda wa kumtafuta Mungu, wa kumlingana Mungu katika nyakati hizi. Maana Biblia inasema ukomboeni wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Uovu umetawala kila mahali, umekamata mifumo na system nzima, lakini wewe bado ndugu yangu umelala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya wakati huu tena. Asante kwa sababu ya neno lako Bwana ambalo umeniongoza kufundisha mahali hapa. Sifa na utukufu vikakurudia wewe, shujaa wa msalaba. Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke, e Bwana, kwa kiwango ambacho sijafikia, e Bwana, kusema neno lako. Mungu, ninaomba toba kwako Baba, ninaomba unirehemu Baba, ninaomba rehema zako e Bwana. Baba, na unijalie tena nafasi ya kunena neno lako mahali pengine, na unifundishe kunena jinsi nipasavyo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Lile neno ulilonipa Bwana nami nimewapa. Baba, Roho Mtakatifu azidi kusema nao na kuwafundisha, azidi kuwahudumia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na sifa na utukufu vikakurudia wewe Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako, neema yako ya kipekee na ya ajabu ikazidi kuonekana na kuwa nyingi katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tazama kanisa lako, tazama vijana hawa, tazama e Bwana eneo hili Jehova, tazama hali za kiroho zao za ndani. Baba, zidi kuachilia moto wako, zidi kuwasemesha e Bwana, zidi kuinua vijana ambao watasimama kulinena kusudi lako, watasimama kunena kusudi lako, watasimama kunena kusudi lako, watasimama kunena kusudi lako. Zidi e Bwana, zidi e Bwana kuinua watu wako, zidi kuinua waombaji kanisani, zidi kuinua e Bwana wahubiri, zidi kuinua e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie tena e Bwana, kwa vile wewe Mungu unasema pasipo mimi nyinyi hamwezi neno lolote e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote e Bwana, tukapate kibali kwako tena cha kunena neno lako kwa ujasiri na kusema neno lako kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Haya yote ninaomba na kuyaacha mikononi mwako. Malaika wa moto akagonge muhuri, malaika wa muhuri wako e Bwana akagonge muhuri Jehova, na kutazama kila hali ya kiroho ya kanisa. Maana tukijifunza katika yale makanisa tunaona jinsi ambavyo e Bwana ulikuwa unasema na kanisa la kwanza mpaka lile kanisa la saba, jinsi ambavyo unasema ya kwamba naijua ziki yako, ukaliambia lile kanisa na ujua upendo wako, na ikajua ukaliambia lile kanisa jinsi ambavyo lilishika mafundisho ya Balaam, jinsi ambavyo lilishika mafundisho ya udanganyifu. Ukayatazama kanisa la Pergamo, ukalitazama kanisa la Efeso, ukayatazama kanisa yote saba ukayatazama. Na hapa Bwana yako makanisa, wewe Mungu unaachilia ujumbe kwa sababu unajua hali ya kiroho ya makanisa. Katika jina la Yesu Kristo, tutakase, tuoshe kwa damu yako ya thamani, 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 katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa tumesimama.